Habari za asubuhi mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa Kasako Media. Asubuhi ya leo kabisa ya Novemba 12, 2025, mezani kwetu leo tunakuletea kurasa za magazeti na tuko hapa na magazeti mbalimbali. Tutakupitisha kama chombeza tu katika kila ukurasa wa magazeti wametuambia kitu gani leo.
Sawa sawa, tukianza na gazeti la Sauti Yetu, Sharon, linasema Heche haitaka kamati kuu ya Chadema kujadili ya Oktoba 29. Na habari kamili mtazamaji wetu wa Kasako Media ataipata ukurasa wa pili.
Okay, sawa sawa.
Lakini pia kitu kingine wanasema Omo wataka Wazanzibari kuendeleza umoja, na stori ya Omo utaipata ukurasa wa pili wa gazeti la Sauti Yetu. Na Zungu masahafu wangu ni katiba na kanuni za bunge. Kwa mtazamaji wetu wa Kasako Media ambaye anataka kuipata habari hii kwa undani zaidi, anunue gazeti la Sauti Yetu na stori hii ataipata ukurasa wa 4. Tutoke hapo tuingie kwenye gazeti la Mwananchi Huru.
Mwananchi.
Mwananchi Huru.
Okay, Mwananchi Huru hapa anatuambia wajasiriamali waliokwenda kwenye maonyesho ya Kenya waipongeza serikali. Na habari hii msikilizaji wetu utaipata moja kwa moja katika ukurasa wa 4. Lakini pia hapa wanatuambia Kopra ya wanoa vijana 50 mradi wa BBT. Na habari hii iko katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi Huru. Lakini hapa wanatuambia Zungu awagaragaza wagombea wa upinzani. Na wanatuambia pia Watanzania waonyesha uwezo katika kampuni za ubia. Na habari hii pia utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Taasisi ya Tiba na Afya Musika yaja na kozi zinazopata mkopo wa bodi. Na hii utaipata katika ukurasa wa 2. TLS wajitolea kuwatetea watuhumiwa wa kesi za uhaini, ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi Huru.
Sawa sawa Sharon, nashukuru kwa gazeti la Mwananchi Huru, lakini mimi hapa mkononi nina gazeti la Mtanzania Leo ambao nasema Zungu apata ushindi wa kimbunga kuwa spika. Kwa habari hii utaipata gazeti la Mtanzania Leo. Lakini story nyingine inasema Omo, umoja wetu ndio silaha ya kuiondoa CCM madarakani. Story hii unaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mtanzania Leo. Na habari nyingine inasema taasisi ya tiba ya afya Musika yataka vijana wachangamkie kozi za afya. Na story hii utaipata ukurasa huo huo wa 3. Sharon, nipe gazeti lingine.
Hapa tunaenda na Raia Mzalendo. Raia Mzalendo anatuambia Muhimbili yaeleza sababu za kuongeza magonjwa ya Muhimbili yaeleza sababu za kuongezeka kwa magonjwa ya kisukari. Na habari hii tutaenda kuipata kutoka ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Raia Mzalendo. Lakini pia mwanasheria wa serikali ala kiapo bungeni. Na hii utaipata kutoka ukurasa wa 5.
Sawa sawa. Lakini pia kwenye gazeti la Raia Mwema, gazeti la Raia Mwema, la Raia Mzalendo nasema mwanasheria wa serikali ala kiapo bungeni. Habari hii Sharon mtu ataipata kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hilo la Raia Mzalendo. Lakini story nyingine inasema rais wa SACCOS aliyefungwa jela aachiwa kwa dhamana, na story hii ya rais wa Ufaransa utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Raia Mzalendo. Lakini pia anasema Muhimbili yaeleza sababu ya ongezeko la magonjwa ya kisukari, ambapo story hii unaipata ukurasa wa 8 wa gazeti la Raia Mzalendo. Nyingine inasema NEMC yachota hazina za maarifa kwa Dr. Mpango. Ni kuhusu namna ya uhifadhi na kusimamia mazingira. Story hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Raia Mzalendo. Lakini story nyingine inasema taasisi ya tiba na afya Musika yaleta kozi zenye ajira nje nje. Kwa undani wa story hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Raia Mzalendo. Sharon, kwako kijiti na kuachia.
Hapa tunaenda na Raia Mwema. Raia Mwema wanatuambia Omo ashukuru wapiga kura wa ACT Wazalendo, na hii tutaipata katika ukurasa wa 4.
Serikali yatakiwa kuzingatia maridhiano katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Raia Mwema. Lakini kilimo endelevu kuchochea uchumi EAC, hii utaipata katika ukurasa wa 6. Tunatokaje? Msekwa ang'aka vurugu za uchaguzi, ataka Watanzania kumrejea Mungu. James Mbatia, Profesa Kahangwa, Dr. Bunda watema nyongo. Hii ni ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Raia Mwema. Ni yeye hapa wanatuambia ni yeye, na kwenye ukurasa huu wametuonyesha Profesa Kitila Mkumbo, Paul Makonda, Dr. Tulia Ackson, Daniel Chongolo pamoja na Dr. Biteko. Na habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili pia. Buriani baba wa rafiki wa wanahabari Hamis Mgeja, hii utaipata katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili. Wabunge wakongwe bungeni, wabunge wakongwe bungeni hawa hapa Raia Mwema wameonyesha kuna Musa Azzan Zungu awa spika wa bunge la 13, utasoma ukurasa wa 3.
Sawa sawa, tukimaliza na gazeti la Mwananchi, Sharon, wanasema Zungu kuanza na mambo matano, ambapo habari hii kwenye gazeti la Mwananchi unaipata ukurasa wa 2. Lakini wanakuambia sababu bei ya tumbaku kupaa sokoni. Kwa undani wa habari hii ya tumbaku utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Lakini wanasema Chadema kuja na msimamo yaliyotokea Oktoba 29, ambao story hii kwa undani zaidi utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini wanasema TLC kuwatetea 641, huku anakuambia kesi za uhaini zikirindima. Kwa ukubwa wa story hii na undani zaidi, fuatilia gazeti la Mwananchi ukurasa wa 4 utaipata story hii nzima kwenye ukurasa wa 4. Nafikiri Sharon, hatuna la ziada.
Hapana, tuko na Mtanzania Leo hapa.
Tanzania Leo, tuendelee.
Yeah. Okay, Mtanzania Leo wanatuambia wajasiriamali Tanzania waipongeza serikali kwa maonyesho ya nguvu kazi Kenya, na habari hii tutaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania Leo. Lakini Dr. Tulia atabiriwa waziri mkuu, na habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Zungu apata ushindi wa kimbunga kuwa spika, na habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Taasisi ya tiba na afya Musika yataka vijana wachangamke kozi za afya, na hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania Leo. Tunamalizia na Omo, umoja wetu ndiyo silaha ya kuiondoa CCM madarakani, na hii utaipata moja kwa moja kutoka ukurasa huu wa 3 wa Mtanzania Leo. Nadhani sisi Emi leo hatuna la ziada.
Lakini story kubwa katika magazeti yote ya leo wanasema hii watu wanne watajwa kumrithi aliyekuwa waziri mkuu Kassim Majaliwa. Watu wanaendelea kushukiwa na baadhi ya watu. Kwa hiyo magazeti mengi leo wameandika swala hili, wanasubiri
Hilo ndo jambo kubwa sana kwa siku ya leo.
tu Mheshimiwa Rais aweze kumtaja nani waziri mkuu. Ambao wanahisiwa Dr. Biteko na Aweso.
Kuna Tulia Ackson, lakini pia yeah, Dr.
Tulia Ackson, yes.
Tulia, lakini kuna Profesa Kitila Mkumbo.
Kitila Mkumbo.
Yes.
Sawa, mpaka wakati mwingine mtazamaji wetu wa Kasako Media,
Ulikuwa na mimi Sharon pamoja na Emily Mwaipopo.
aka Wife Material.